Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Ni yeye na Mayele amechanja mbuga. Farid Musa akimkataa CJ Wawa, pasi nzuri Fisto! What a finish!
Wakati mwingine tunaposikia neno au maneno makubaliano ya pande mbili yameamua vinginevyo, huwa tunawahi kusema upande mmoja umeamua kuachana na upande mwingine. Hayo yanatuleta katika kile kilichotokea leo baina ya timu ya Simba dhidi ya kocha wake mpya ambaye ana muda mfupi sana kwenye kikosi cha Simba Sports Club, Zoran Maki. Klabu hii ya Simba imefikia makubaliano ya pande zote mbili kwa ajili ya kuachana na kocha wake mkuu Mserbia Zoran Maki. Taarifa iliyotolewa na klabu hiyo kupitia kwa ofisa habari mtendaji wa klabu hiyo ilieleza kusitisha mkataba wake wa mwaka mmoja aliosaini pamoja na kocha viungo Sbai Karim na kocha wa makipa Muhammad Rashid. Kikosi hicho ambacho kinajiandaa na mchezo wa ligi kuu bara mzunguko wa tatu dhidi ya KMC kesho katika uwanja Benjamin Mkapa kitakuwa chini ya kocha msaidizi Suleiman MATOLA, huku mchakato wa kutafuta kocha mkuu ukiendelea. Katika michezo miwili ambayo Zoran alikiongoza kikosi hicho ameshinda yote, akianza na ushindi wa mabao 3-0 dhidi ya Geita Gold Agosti 17, kisha ushindi wa 2-0 kutoka kwa Kagera Sukari Agosti 20, yote ikichezwa uwanja wa Benjamin Mkapa. Zoran mwenye uraia pacha wa Serbia na Ureno alitambulishwa rasmi kukinoa kikosi hicho Juni 28 mwaka huu, akichukua mikoba ya Mhispania Pablo Franco Martin aliyejiunga na Simba mnamo Novemba 10 mwaka 2021 na kabla ya kutimuliwa Mei hiyo 31, 2022. Zoran Maki si mwekundu tena, mambo yamekuwa ni mambo sasa. Tusubiri nani atabeba mikoba. Ni Suleiman MATOLA tena ndani ya viunga vya Msimbazi.